Mjomba. Mjomba.
Na mjomba.
Twende mjomba, haya mambo mbona yapo tu mjomba.
Bwana Shime, karibu.
Naam. Haya, asante sana. Naona nimekuja kwako. Nyumbani amenitembelea mjomba wangu. Kwa hiyo ni mgeni wangu. Badala ya kufika nyumbani, nimeangalia vijana hapa kijijini, nikaona wewe bwana uko vizuri kutokana na tabia zako. Haupo kwenye makundi ya walevi, wavutaji, makundi mabaya yale yote wewe hauna. Kwa hiyo nikaona nimchukue mgeni nije kwako nikuombe awe rafiki yako, kwa sababu wewe utaweza kutembea naye, kumwelekeza huku, kumwelekeza huku, kumuonyesha mitaa mbalimbali. Mimi mwenyewe nimejaribu, nimejitahidi sana kumuonyesha mitaa, lakini hata hivyo haitoshi. Akiwa na wewe itakuwa vizuri sana.
Kwa hiyo hapo niseme haina shida, ni kuondoe off tu kwa amefika. Na karibu.
Haya, asante.
Karibu.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Milazo Midundo. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Limboa.
Unaitwa Limboa? Basi karibu sana.
Haya, asante.
Umefika.
Asante sana.
Nikuondoe hofu na niseme kuwa amefika.
Ndio.
Kama unavyonijuaga sina mambo mengi. Kwanza sikuwepo naye wa kutembea nitembea naye nini, kwa sababu vijana hapa wengi nikiwaona mambo ya bangi, mambo ya pombe kwa wingi. Sasa na mimi tofauti.
Sawa sawa.
Kwa maana huyu ungemwacha tu siku mbili naamini angechukuliwa na hao vijana ambao tabia zao hazifai.
Sawa sawa.
Sasa tuseme tu kuwa amefika na nashukuru kwa sababu amefika na ameokoka.
Ndio.
Mimi nitapita kumtembeza mitaa mingi tu ambao hajafika, wewe hujampeleka bado, mimi nitampeleka.
Basi sawa.
Kwa hilo niseme halina shida. Tena nashukuru sana kwa kuniletea rafiki wa kutembea naye.
Aya, asante. Sasa mimi nirudi nyumbani. Utaongea naye. Muda ukifika unaweza kumsindikiza pale nyumbani.
Hilo halina shaka.
Haya, asante sana.
Hilo halina shaka.
Mjomba. Haya basi.
Ndio mjomba. Haya, haina shida.
Sawa bwana Shime.
Haya.
Haya. Bwana Limboa. Hapa umefika. Tena nikukaribishe kwa manjonjo zaidi, kuwa karibu.
Vipi shemeji yupo?
Shemeji yako? Hapa mimi ratiba ya kuoa nikisema nifikirie sasa hivi nitafeli. Kwa maana tutaishi tukula tutakula, hakuna shida. Kwa maana usijali kuhusu shemeji yako kaniona, mbona aoi, sio tabia zake zile zile, hamna. Yani naangalia, naenda kwa muondoko naangalia.
Mimi nashukuru mjomba amenileta kwa mtu sahihi kwa jinsi ninavyokuona. Sasa unajua tusifanye kama ya kuazima jogoo. Unakuja sehemu ya mtu hausemi shida yako, alafu anakuja mwingine anasema shida yako.
Anachukua.
Bana, katika pita pita huko na mjomba kuna kitu nimekiona. Sina muda wa kupoteza, labda nisubiri kesho kutwa nikuambie kitu nilichokiona njiani huko.
Kitu gani tena? Kuna kitu cha ajabu ambacho umekiona?
Brother,
Kijiji chetu hiki kina mambo mengi. Mambo gani ya kichawi?
sio mambo ya kichawi.
Sio mambo ya kichawi.
Ndio. Kuna dada mimi ameninogea sana. Yaani binti anapita pale, mimi naishika kichwa hivi, mjomba ananiita. Hadi nastuka. Yaani macho yangu baada ya kumuona tu.
Kumbe mambo ya kupenda.
Uona ona madogo hayo.
So madogo moyo.
Moyo. Na afu kupenda sasa na ajali popote pale.
Lolote linatokea popote pale.
Sasa basi. Huyo binti yuko sio mrefu, sio mfupi, saizi ya kati. Alafu sio mnene, sio mwembamba, saizi ya kati. Sasa akikuangalia vimacho, lakini rangi yake sio mweusi, Keupe keupe hivi.
So mweusi. Umesema dada mfupi fulani so mrefu. Nene nene. Na huku nyuma, oh, mashallah. Ndio hivyo basi.
Hivyo hivyo.
Ona nitaja bahati.
Sasa mimi namjuaje kama Bahati sasa?
Utaniambia nikikuonesha siku yake.
Eti
So tutapita kutembea tembea, nitakupeleka karibu na mitaa kwake, afu nitajaribu kama yani nikionana tu nitajaribu kumpaki, afu wewe utaniambia kwa nikikuuliza lazima useme ndo huyo huyo umepatia. Kwa sababu kingine nikupe siri moja, yule ni mtaratibu sana. Ana mambo mengi na sijawahi kumuona na vijana vijana ovyo ovyo. Ye bize muda wote. Sasa kama umemwona yule, jambo jema. Hilo limeisha.
Basi mimi kushukuru. Yaani inabidi ufanye mpango kabisa.
Yaani umeona kuja na hayo, sio mambo yale, so kuacha hayo, kupata na kuacha. Anakisha ushepu nyuma.
Oh!
Aisee.
Bwana.
Sawa, ngoja tulimelime basi mazingira kidogo.
Basi wewe endelea.
Issue ya msosi ni unajua?
Fresh.
Sasa hivi umepiga dakika hii umepiga?
Oh, maji hajaka.
Sasa niende nikaangalie kiporo ndani sasa unajua.
Walimwengu wabaya, zimnaona wabaya.
Mkuu, hivi karibuni tu naleta nyama hapa. Nimeshaiandaa nyama ya limboa. Iko tayari kabisa, haina siku nyingi naileta hapa. Sawa mkuu?
Sawa. Sasa usifanye masiala. Ukifanya masiala namtoa mwanao kafara.
Hapana mkuu, nitajitoa mwenyewe, wala usiwe na wasiwasi.
Kuu, ikija nyama tangu kisigino.
Walimwengu wabaya, zimnaona wabaya. Damu mzito kuliko maji, wahenga walishasema, kurudi kwako mimi sina budi, maana mjomba ni mama. Damu nzito kuliko maji, wahenga walisha.
Bahati, tumekutafuta kwa muda mrefu sana. Lengo la kutafuta, rafiki yangu alikuwa na shida na wewe. Kuna siku moja hivi katika kumzungusha mzungusha hapa kijijini na mjomba wake, alikuona wewe na akakuangalia sana, lakini mwisho wa siku akapitana, kila mtu akapita kivyake. Kwa maana mimi kama rafiki yake akanifuata akanielezea jinsi ulivyo, na ndo nikakutafuta, kwa maana tuna shida na wewe, tuna lengo kubwa sana, Tunakuomba utusikilize kiumakini. Basi ngoja mwenzangu ajitambulishe ili upate kumjua ni nani, mambo mengine yaende. Jitambulishe Bwana Limboa.
Kwanza nashukuru nimekufahamu jina lako unaitwa Bahati. Una jina zuri sana. Cha pili, napenda kujitambulisha. Mimi naitwa Limboa. Naishi Nachingwea na ndio nikotokea. Mjomba wakati amenipokea pale, anapita kunionyesha mitaa, kiukweli macho yangu yaliona. Nikakuona, ila sikuweza kuongea chochote. Si unajua mimi na mjomba bwana hatufanani rika. Baadaye nilipotambulishwa rafiki yangu hapa, nikaona si vyema nimpe hisia zangu. Ikatokea Mwenyezi Mungu amebariki siku ya leo kukutana. Acha tu nikwambie ukweli Bahati. Nahisi na mimi nimepata bahati kama jina lako. Imetokea kukupenda sana. Moyo wangu umezungumza. Kwa kuwa moyo hauna mdomo, ukanituma tu kwenye mdomo wangu nizungumze haya maneno. Hivyo basi utafanya vyema sana endapo kama ukiwa karibu na moyo wangu. Nakupenda sana Bahati. Naomba unikubalie tafadhali.
Hilo sio shida.
Shida nini?
Hapo shida kwa sasa hivi, maana niseme tu kweli, sina jibu la haraka haraka. Nitafikiria, nikipata jibu nitaagea.
Sasa inaonekana kama sisi tumeshatoa hesabu hivi. Ili wewe ukafanya afu turudishie majibu. Hapana. Hii sio homework. Naomba. Hebu fikiria kwanza tangu siku ile ambayo nimekuona. Ningekuwa na uwezo ningekwambia siku hiyo hiyo, naamini hadi leo naona mambo yangekuwa vizuri zaidi. Umeona? Kwa hiyo nasi tu ungenipa tu jibu ili moyo wangu ujisikie amani.
Haraka haraka haina baraka. Naweza nikaagea jibu hapa nikapata jibu sio kwa sahihi. Kwa hiyo ngoja nifanye juu chini ndio nikapata jibu lio kwa sahihi.
Okay. Sawa, mimi nimelizia. Ila jitahidi. Unajua moyo unapouma na kuhitaji kitu inabidi tuupe ili ukae sawa. Sawa?
Sawa.
Basi kwa kuwa umesema ufikirie, tunakuomba zisipite siku mbili. So unajua moyo wa mtu unavyopenda.
Haya sawa.
Kwa maana tunakuomba zisipite siku mbili, ufikirie jambo hili, upate kumrudishia rafiki yangu majibu yaliyonyooka. Kwa sababu huyu kwa jinsi anavyoteseka, hata mimi pia nateseka, naumia. Kwa maana kitu anachokipenda kukikosa inakuwa sio vizuri. Kwa maana kafikirie vizuri, umrudishie jibu lililonyooka rafiki yangu ili na mimi nipate kuridhika. Ndio hivyo Bahati.
Haya sawa, nitafikiria leo na kesho, kesho kutwa nitaagea jibu lenu.
Haya Bahati, tunashukuru kwa muda wako. Safari njema.
Asante pia.
Basi sawa. Wewe.
Unajua nini? Akiongea sasa.
Wewe.
Wewe unaonaje? Vipi atakubali?
Yule anakubali. Ana shaka. Mtoto umemkamata, anakubali. Utakuwa na mapenzi.
Walimwengu wabaya, zimnaona wabaya, damu mzito kuliko maji, wahenga walishasema.
Bado hujasema, na njia zote tumezifunga, wewe wakuliwa tu. Alafu kingine kama hujui hicho kisigino nimejua mimi mwenyewe, utakoma.
Hawa tu mimi nimewakosea nini?
Walimwengu wabaya, zimnaona wabaya, Damu mzito kuliko maji, wahenga walishasema, kurudi kwako mimi sina budi, maana mjomba ni mama. Damu nzito kuliko maji, wahenga walishasema, kurudi kwako mimi sina budi, maana mjomba ni mama. Mjomba unaninyanyasa mjomba, we mjomba unanitumikisha mjomba, mjomba unaninyanyasa mjomba, we mjomba unanitumikisha mjomba.